Maji leo nimekuletea bondia maarufu sana TWAHA-KIDUKU, bondia ambaye amepambana mapambano mengi, kama umeona amepambana mapambano mengi yenye mafanikio kabisa, lakini siku ya leo amekuja kutangaza pambano lake ambaye anaenda kupigana na bondia kutoka Thailand, anaitwa Silman Kun, bondia kutoka Thailand, bondia ambaye tuendelee. Haina noma. Bondia ambaye ana rekodi nzuri kabisa ambaye sasa anaenda kupambana naye ili tuone TWAHA-KIDUKU anaenda katika level gani kuhakikisha ngumi za Tanzania zinaenda kufika mbali. Karibu sana TWAHA-KIDUKU.
Bwana, asante sana.
Kama leo umetambulisha hilo pambano lako ambalo unajiandaa kupigana na bondia kutoka Thailand. Labda bondia ambaye unaenda kupigana naye ni bondia gani ili Watanzania waweze kumfahamu na waweze kufuatilia ile pambano kwa karibu zaidi?
Bondia ambaye anakuja kucheza naye tarehe 30 mwezi wa 10, jina lake ni Sulkan, lakini ni Mtailandi. Huyu boxer ni mzuri ambaye ana mechi 101. Katika mechi 101 akapoteza mapambano manne. Mapambano manne ndio amepoteza na 97 zote kashinda draw. Kwa hiyo ni bondia mzuri na ana KO zaidi ya 64. Kwa hiyo ni champion mzuri na hamna boxer ambaye hata kwa Tanzania mwenye rekodi nzuri kama hii. Kwa hiyo mimi napenda kuambia Watanzania, bwana, mimi najiandaa vizuri na mazoezi, mimi naamini siku itakuwa show show yani. Yeah.
Baada ya pambano ambalo ulipigana mwezi uliopita nadhani kama sikosei, ni pambano ambalo lilikupa umaarufu mkubwa na watu wengi waliweza kufuatilia, sasa mabondia wa nje, kwa sababu pambano liliweza kurushwa na vyombo mbalimbali hapa duniani. Unajionaje toka ulivyopigana lile pambano na Dullah Mbabe na ukaweza kushinda kwa kishindo zaidi, na pambano ambalo unaenda kupigana na mapambano yote ambayo unaenda kupigana, umejiandaje zaidi?
Mimi kwanza mara nyingi namtanguliza sana Mwenyezi Mungu wangu mbele. Mimi najiandaa vizuri chini ya uangalizi wangu Simon Ponela na kocha wangu Power Ilanda. Kwa hiyo najiandaa vizuri na naamini sitoweza kuangusha Tanzania kwa sababu nilipata fursa kubwa sana kugombania mkanda wa WBC. Ni fursa kubwa sana kwa sababu ni mkanda mkubwa sana duniani na unaheshimika sana. Kwa hiyo familia yangu pia inanitegemea na pia napigana kwa ajili ya familia yangu. Sasa mimi naamini siwezi kuiangusha familia yangu kwa sababu inayekuja hiyo mimi naona ndio maisha yangu. Kwa hiyo itakuwa shosho yani mwanangu.
Ndoto yako sasa ni ipi kuhakikisha ngumi zako zinakwenda zaidi na kuiwakilisha vyema nchi ya Tanzania?
Mimi kwanza kuhusu malengo yangu kwa kweli ni kufikia kwa bondia ambaye nitatangaza nchi yangu ya Tanzania vyema, na pia licha ya kuitangaza nchi yangu ya Tanzania vyema, na mimi pia kujipatia maslahi kwa ajili ya kuendesha familia yangu. Yeah.
Sasa tunaangalia ile pambano ambalo unaenda kupigana nalo. Ni pambano ambalo ni kubwa sana. Ukilinganisha na mapambano mengine ambayo yameenda kufanyika, yamefanyika hapa Tanzania. Hili ni pambano, inawezekana ni pambano kubwa zaidi ambalo litafuatiliwa na watu wengi.
Yeah.
Unaiambiaje sasa serikali kuhakikisha nyinyi mabondia mnapewa kipaumbele na mnapewa udhamini mzuri na kupewa mazingira mazuri ili muweze kufanya vizuri kwenye mapambano ambayo mnaenda kupambana, ili kuhakikisha ngumi inakuwa ni mchezo ambao unakuwa unapendwa zaidi kwa wananchi wa Tanzania, pamoja hususan yani ifuatie na michezo mingine kama mpira wa miguu?
Mi bwana, kwa kweli kwa serikali mpaka sasa hivi imeanza serikali kutuonyesha upendo na ushikamano, kwa sababu waziri wetu wa Suleiman Kiembe aliteua kamishina ya ngumi, na ndio maana hata sasa hivi ndio maana naona paka ngumi sasa hivi zimeanza kupanda vizuri kutokana naye kuiteua kamishina. Kwa hiyo wanaisimamia vizuri, na kiukweli napenda kuambia hata Watanzania wote waliokupo Tanzania hapa na wengine, mchezo ngumi sio mchezo wa kiuni, ila ni baadhi ya maono tu ya watu kutokana na mazingira ambayo yapo, lakini haipo hivyo, na ni ajira pia kwa vijana, ni ajira nzuri sana, kwa mfano kwa mtu bondia ambaye anajitambua. Kwa hiyo mimi ni hayo, naomba watu wa mabondia au watoto wako mtaani wenye uwezo wao waje kushiriki, kwa sababu pia anajipatia ajira kuliko kukaa mitaani kufanya mambo mengine ya ajabu, inaweza kukuletea nafasi kubwa sana. Yeah.
Kwa kumalizia, unawaambiaje mashabiki ambao wamejiandaa sasa kwenye pambano la tarehe 30?
Bwana, mashabiki wangu kama mnavyojua, au sio? Timu Kiduku, timu ushindi, yani Marco Dinda, Marco Stamina, Bendera chuma, mlingoti chuma. Shosho ize.
Nikushukuru sana.
Shosho.